Kutoka kaunti ya Mombasa, umesikia jinsi wanavyosema pale, wanasema wengi kwamba swala zima la fedha na siasa linajitokeza tena Siad. Kwa maoni yako ama wewe mwenyewe, ili uzunguke kaunti, bila shaka utahitaji kitu fulani, na vile vile kabisa wale wapiga kura, je, ni wakati umefika kupiga kampeni ambazo zitakuwa zenye kuwashawishi wale wapiga kura wasio wanawaitisha nyinyi fedha?
Hii mambo ya pesa ni kwanza naomba kwa sababu Kiswahili changu haijachanuka vile nzuri sana.
Bila shaka lengo ni kwa mwananchi kujua kile ambacho unasema.
Kwa hivyo kabisa kabisa. Kwa hivyo nitajaribu kutumia pamoja na Kiingereza kidogo. Wajua hii mambo ya pesa ni muhimu sana. It's the elephant in the room. We cannot deny. Hatuwezi tukaa hapa tuseme pesa si muhimu, kwa sababu ukiona kiti sasa ya ugavana nchi nzima 47 counties, hakuna ugavana yenye mtu anaweza pata realistically sahi bila kutumia somewhere katika milioni 50 karibu mpaka milioni 200 mahali zingine. Nairobi hii huenda ikawa watu watumie bilioni 1, kwa sababu mimi kura zangu zile nahitaji Wajir kunifanya gavana ni 40, 40, 45 hapa milioni.
Milioni.
Kwa hivyo ukiona tu ile bandwidth peke yake ya, lakini hizo pesa zingine haitakani kuwa yako peke yake.
Naam,
You need to raise donors money, friends and some of your own. Lakini kusema ukweli, tukiona reality ya Kenya, ningefurahi kama kijana yoyote anaweza kujitokeza awe governor, lakini sio reality ya nchi yetu. It might take maybe miaka 10, labda 2032 mtu ajitokeze achaguliwe tu kwa maoni yake, sasa bila kuzingatia pesa.
bila ya kuzingatia pesa.
Lakini sasa hivi hata kama hautatoa pesa kutoka mfuko yako, utahitaji pesa ya logistics, unahitaji media, unahitaji marketing, unahitaji ground force ya watu, unahitaji door to door campaign, unahitaji flyers, unahitaji kukutana na wazee. Hata kama hutoe pesa, hata kutengeza tu chai, chakula, kutana. Sisi kampeni yetu tumetumia karibu milioni 50 na bado kura haijafika. Na ni kwa nini? Kaunti ni kubwa. Kaunti yangu kama ya Wajir ni karibu nchi nzima, 57 56,000 square kilometers. Kuna nchi zingine Ulaya ndogo kuliko Wajir. Kwa hivyo nikitaka kuzunguka hizi 66 sub counties itahitaji fedha. Lakini sasa hii tofauti ya vijana na wazee, nikwambie, sisi pesa zetu zinatumika nzuri. Pesa za wazee wenye wako katika siasa, kwa sababu wamekaa katika hii siasa miaka nyingi, wanaitumia the wrong way. For example, katika kaunti yangu wenzangu wengine wanatumia pesa kwa ukabila. Wanajua kura ziko wapi, wazee wa kabila wako wapi, una mobilize kikabila. Mimi na mobilize across the county, na mobilize kivijana, na mobilize fikra, tubadilishe maisha yetu, kwa sababu mshajaribu hii mambo ya kabila haijawasaidia. Devolution miaka 10, ukiona kaunti yangu Wajir kila mwaka ilipata 10 billion. Akia Mungu Hassan, ukienda Wajir saa hii hata huwezi ona bilioni 2 infrastructure. 10 billion miaka 10, just do the math. 10 billion 10 years, 100 billion. 100 billion ingetoa Wajir umaskini na ufukara kitambo kitambo, kama ingetumika nzuri. County town ya Wajir, headquarter ya county yangu, haina maji rasmi, haina stima rasmi, haina sewage system rasmi. Hata nikiambia wenzangu wengine makaunti, magavana, niko marafiki wengi magavana sasa hivi, kwa sababu mimi nilikuwa mtu leader katika diaspora leader Ulaya, Wakenya wengi wananijua, magavana, masenators, ma MPs wananitembelea wengi. Nikiwaambia kwamba hakuna sewage system Wajir, hawaamini, hawaamini.
Ni jambo la kusikitisha.
Wanasema Siad 2022 hakuna sewage system katika Wajir, naambia kujeni tutembeleeni. Kwa hivyo vitu tatu nataka kusema, watazamaji wengine waliulizwa katika television, watu wa Mombasa walisema ni mambo ya accessibility. Ukichagua kijana utapata access. Hiyo ni very important. Hawa wazee watachukua askari AP wakufungia mlango. Hakuna gavana miaka 70 ama 65 atajibu WhatsApp message yako 11 PM. Mimi najibu WhatsApp messages ya strangers. Naangalia mtu ako na shida ya 5,000 kuchukua mtihani university anafukuzwa. Mimi nazisoma, mimi na reply. Mimi niko na youth groups katika each sub county, niko na women group. Wamama na vijana kwanza ndio wanapiga kura. Kwanza hii kura iko kwa mkono ya nani? Haiko kwa mkono ya wazee, kura iko kwa mkono ya vijana.
Na wamama, lakini wamekuwa na confidence crisis kwa sababu washatumika miaka nyingi.
Naam.
Wametumika for 10 years katika devolution, wanaonekana tu wakati wa siasa, alafu watu wanaondoka kesha, wanarudi miaka 5 tena wanaomba kura. Alafu hao watu wanasiasa wale political professional politicians wamejua vile kutumia hawa watu. Unamwaga pesa miezi 3 ile ya mwisho, alafu unapotea miaka 3, unatumia 200 million, unaenda kuiba bilioni 5.
Unapotea miaka 3
Unaona? Sasa wanaiona kama investment tu, hakuna story ya change. So moja ni accessibility, ya pili ni relatability. Mimi nafahamu shida ya vijana kwa sababu sisi wenyewe tunaona mambo ya kukopa deni, hata kuna kaunti zingine hata kuoa imekuwa shida kwa sababu kijana hana pesa, fedha za
za kufanya harusi.
kufanya harusi. Sisi tunaelewa, lakini mzee bilionea miaka 70 amekuwa minister, amekuwa ambassador, amekuwa waziri, amekuwa MP, amekuwa senator. Wale wagombea wenzangu wote wamekuwa katika siasa miaka 20 ama miaka 30. Wamekuwa na kitu inaitwa deficit ya relatability. Hawezi wakaelewa mama mwenye ana shida ya 1000 ama 2000, mtoto wake kufukuzwa shule.
Wanaona kama ambayo ni uongo.
Alafu ya mwisho ni innovation. Nataka tu kusema quickly innovation. Hawa wazee wako na contractors wanawaleta. Hawa ma contractors na wazee washasikizana vile watagawana serikali. Mtu wale wenzangu wengine washajua ma chief officers wao ni nani. Watapatia ma contracts ya barabara nani? Kwa sababu hawa tunaona washawapea pesa already. Unaona? Kuleta mtu mpya kama mimi sio youth peke yake. You need someone new to the system. We need a disruption to the system. Na hiyo inaweza fanywa na vijana.
Bila shaka. Naam.
Kwa sababu hizi ideas za innovation hawa wazee hawatafikiria. Vile mimi kutumia M-Pesa technology kufanya microcredit lending mahali kama Wajir, watu hata hawaelewi, lakini wanaamini kwamba naweza badilisha, nilete mabadiliko. Kitu kama solar technology, kila hut ipelekwe solar technology, hawa watu hawajafanya. Mambo ya maji, tunataka tutumie innovation kubadilisha maisha, hata pastoralist wetu, hata kufanya restocking, hata kufanya identification ya na wahamaji.
Ya wale wanyama. Na labda hiyo itakuja katika changamoto na jinsi ambavyo utakavyokabiliana nazo.
Sawa. Sawa. Asante, nashukuru.
Nikulete tu Alenga ambaye ni mjuzi wa mambo hapa. Itakuwa vipi ama swala la fedha na siasa linaweza likatofautishwa katika siasa za Kenya zilivyo sasa hivi, ama hiyo ni huu ni ukweli ambao lazima tukabiliane nao?
Nafikiri Hassan, mwanzo kabisa suala zima la sehemu ambayo fedha zinachukua katika siasa zetu ni suala ambalo lazima litupe wasiwasi. Manake hili ndo suala ambalo limetuwezesha kupata viongozi ambao hawastahili, lakini kwa sababu tu walikuwa na fedha wakatupa, wakanunua zile kura zetu, basi wakaingia katika nyadhifa za uongozi. Lakini cha muhimu kabisa kwa watazamaji wetu kuweza kuelewa ambao wanakwenda kupiga kura, mtu anapotumia tuseme milioni 50 ama 20 kutafuta kiti fulani, labda anatafuta kuwa mwakilishi wa eneo bunge lenu, hawezi kuwa anafanya hivyo kwa kufanya tu, lazima atazirejesha hizi fedha zake.
Ama wawali.
Ndio maana unaona wanapokwenda kwenye ofisi, jambo la kwanza ni kujaribu kuzirudisha zile fedha ambazo ulitumia kwa kile kinyang'anyiro. Basi nawe unapopewa shilingi 100 ama 200 ushalipwa bana. Basi yule akiingia ofisini hana chochote ambacho mnadaiana na yeye. Basi lazima wananchi tukae tuweze kujiuliza ni kipi tunachotaka. Tunataka vitu ambavyo vitatuzidisha kwa muda mrefu, ama tunataka kukimu mahitaji yetu ya siku moja tu, tuweze kununua unga, tuweze kununua sukari ama chumvi ama mafuta ya kupikia. Basi hayo ndo masuala ambayo tunafaa kujiuliza. Lakini tunapojadili pia hili swala, ni muhimu tuweze kuelewa tulianzia wapi tukafika hapa. Manake ugavi wa rasilimali za kitaifa umeweza kunyongwa kuelekea sehemu zingine, basi watu wakawa kuna maskini wengi katika hili taifa na wale wenye fedha ni wachache zaidi. Basi yule aliye na fedha yeye ndiye ataamua uamuzi wako utakwenda vipi. Manake wewe una kura, lakini uamuzi wako haumaanishi chochote kama hauna uwezo wa kujisimamia kivyako. Lazima utategemea na kuegemea yule ambaye anakulisha. Wakwetu wanasema kwamba anayekulisha hukufunga kwenye kamba. Basi lazima tuangalie, tuweze kujiuliza ni taifa hili tunataka likwende namna gani. Basi tuanzie pale juu katika ugavi wa rasilimali za kitaifa, nyadhifa za uongozi, nyadhifa za kazi katika utendakazi wa kitaifa. Tugawe ifaavyo.
Ndivyo kila mtu aweze kuweza kujikimu. Lakini tunapoangalia pia vijana, hatuwezi kulaumu mambo yalivyo kwa sana. Lazima yataendelea kuwa hivi yalivyo. Huu ulimwengu tunaoishi hautawahi kusawazishwa, lakini lazima tuweze kufanya mambo jinsi yalivyo na tuweze kutafuta njia yetu. Ukiangalia pale nyuma, wale waliopigania uhuru ama wale waliosimama katika nyadhifa za uongozi taifa hili likianza katika miaka ya 60 huko, kina Thomas Mboya, hawakuwa na fedha, lakini kitu walichokuwa nacho, walikuwa na falsafa ambayo ilikuwa inawaelekeza na ikawafanya wakajua kile ambacho wanatafuta na Kenya ambayo wanaitazamia. Basi walipokutana siku hizo, walikutana kujadili Kenya. Hawakukutana kujadili ni kaunti ipi ninajua mafulani anaweza kunipatenda. Basi sisi majadiliano yetu kama vijana sasa hivi huwa tunajadiliana wapi kuna deal, wapi kumeiva deal. Sasa hayo ndo majadiliano tulionayo. Ukiweza kufanya ukarabati wako kwa kaunti fulani, upate milioni zako 100 na hujawapa wale watu hata vitu ambavyo ulikuwa unafaa kupeleka kule ama kujenga kule. Sasa unapopata hizo milioni 100, unaongeleshwa na ibilisi, anakuambia sasa wewe unaweza kuwa mbunge. Basi unachukua hizo pesa unaanza kuzigawa kwa mama, wazee, vijana ambao hawajiwezi, 100 100 wanakupigia kura. Unapokwenda pale kwenye uongozi hauna cha kutenda, manake wewe haujui uongozi. Jambo la tatu pia tuweze kuelewa kama vijana, tutajengana vipi kuweza kuichukua hii nafasi iliyo. Manake ni vita, uongozi ni vita. Uongozi si kitu ambacho utaitwa kwako kutoka kitandani uje ukaingizwa katika uongozi. Lazima tupiganie hii nafasi tuweze kuipanua. Wale vijana ambao wameingia katika nyadhifa za uongozi, wale tunawajua kwa majina, tunakotoka, tunaona hapa na pale katika uongozi, wamesaidia vipi kuipanua hiyo sehemu kwa ajili ya kuingiza vijana wenzao. Na basi wakati mmoja tunaposimamisha labda kijana fulani anawania kiti cha urais, ni vijana wangapi anaweza kuwaita katika mkutano wake wa kuchanga fedha za kuweza kuendesha kampeni yake? Wale ambao ameshika mkono akavuta akawaambia, mimi hapa pamefunguka, nawe kama kijana mwenzangu, hebu tuingie tuweze kuongoza taifa hili.
Chuma hapa.
Basi lazima tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Yule labda tuseme Grewal anapowania hapa Nairobi, mimi kama kijana katika kampeni zake naweza kusaidia kwa njia gani? Kwa hali na mali. Kama sina mali naweza kusaidia kwa hali gani? Pale Wajir tunaweza kushikana vipi tukachukua ile kaunti? Pale Kisumu tunaweza kushikana vipi tukachukua ile kaunti? Basi tunapokwenda kwa pamoja hivyo, ruwaza yetu kama vijana basi itabaki imesimama imara. Lakini tulipo hapa tukilalamikia, tukisema labda wazee wamekita pale, wamekataa kuondoka, watazidi kutunyanyasa, watazidi kutukandamiza, maanake sisi hatujajipanga. Wale vijana ambao waliteka ulingo wa kisiasa katika miaka ya 60 hawakuwa na miaka mingi. Kina Thomas Mboya, kina Pio Gama Pinto walikuwa katika miaka yao ya 20 na waliweza kufanya mambo mengi, manake walikuja pamoja. Na wakati huo kilichowaleta pamoja ilikuwa elimu, manake wao walikuwa wamepata kuelimishwa katika maswala ya ulimwengu jinsi inavyokwenda, wakajua Marekani wanafanya vipi, Ujerumani wanafanya vipi.
Naam.
Basi hiyo elimu ikawaleta pamoja. Sisi kama vijana, ni kipi kitakachotuleta pamoja? Leo hii nawaambia vijana wenzangu kote waliko, kitakachotuleta pamoja ni haswa teknolojia, maana sisi tunaifahamu, tunaweza kuiendesha. Basi mbona tusiye mstari wa mbele tukaweza kuchukulia masuala kwa mikono yetu miwili?
Naam, bila shaka shukran sana Lenga. Anasema kwamba tusaidiane kwa hali na mali, na kama huwezi ukawa ni mwenye kusaidiana kwa mali ama fedha, fanya hivyo kwa hali ili kijana mwenzako awe ni mwenye kunufaika. Tunapunga unyunyu kidogo, lakini tukirejea tutakuwa tunazungumzia swala zima la changamoto za kaunti mbalimbali na jinsi ambavyo viongozi walioko mbele yetu sasa wako na suluhu ya kutatua zile changamoto.